يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان يا شهر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kueleza yale tuliyoafikiwa kuyaeleza yanayoambatana na maudhui ya misingi ya kinadharia kuhusu media katika Uislamu, kuna mengi yamezungumzwa, lakini mimi nitatosheka na pale nilipofika jana. Leo tunataka kuingia katika nukta nyingine. Nukta yenyewe yahusiana na ar-risala al-i'lamia al-islamia. Nilizungumza nyuma kwamba tendo la utangazaji ni tendo la undwa na nguzo nne. Kuna mtangazaji, yani anayetaka kufikisha ujumbe. Kuna na mlengwa, yani anayetaka kufikishiwa ujumbe. Kuna na ule ujumbe wenyewe unaotoka kwa mwenye kutuma ukenda kwa mwenye kutumiwa. Kuna na zombo au nyasila sasa zinazotumika katika kugurisha ujumbe ule. Sasa jana tulisoma kwamba kuna misingi mingi, kuna madrasa nyingi, kuna schools nyingi katika sekta ya media, na Uislamu nao ni madrasa, una misingi yake, una kila kitu chake. Suala la leo, ujumbe wake ni nini?
Mnaposhikana leo, mfano mkaamua kuunda grupu ya media, sawa, grupu ile yenu iwe katika cycle ndogo ama cycle kubwa, yani ima mwataka kwenda kwenye media kwa hali ya juu, mathalan tunataka kufungua redio yetu, tunataka kufungua TV yetu, tunataka kutoa gazeti letu, hali ya juu hiyo pengine, au ikawa ni hali ya saizi ya zimo zetu, mathalan tunataka kutoa pamphlet tu kila juma, mathalan peji moja ama peji mbili, ama bulletin, kigazeti kitoto wanachokiita kile cha kila wiki, kurasa 4 5, ni media hiyo. Au mathalan la, tunataka kufungua grupu katika social media, tutaiita mathalan Lamu plus plus, sitakutaja majina, Lamu kadhaa, Muslims Youth mathalan. Mmefungua grupu katika WhatsApp ama mmefungua peji katika Facebook mathalan au katika Twitter. Ninyi mumeanzisha tendo aina fulani la media, mbali na kuangalia ukubwa wa lile tendo ama udogo. Suala litakalokuwakabili au mnalotaka mujiulize kabla hamujaanzisha ile grupu, na inshallah leo nitagusia katiti, lakini nitayarudia, nitawaonesha matatizo yaliyoko kwa kukosekana haya ninayoyanena sasa. Kabla hamujaanza ile grupu yenu kwenye WhatsApp ama katika Facebook ama ile bulletin yenu, nataka mujiulize suala hili, sisi ni nani? Hiyo ndio ile misingi ya nadharia identity, sio yaena ndelena. Pili, leo ma hiya risalatuna, tuna message gani tunataka kuipass kupitia hii grupu? Juma Mubarak. Nimeona mashallah katika grupu za WhatsApp kuna grupu nyingi. Mimi personal nimefika wakati nimetukia kitu hicho grupu. Mimi mtu akinitia kwenye grupu labda niwe simu imeizima, ikiwa niko on kwa kadiri ya dakika 5 hutoka kabisa. Kwa sababu ukiwa katika ile grupu kuna watu 500 ama 600, asilimia 99 hawajui kwa nini wako pale. Kwa sababu mimi nimefungua mathalan Lamu Politics, grupu ya siasa, kwenda kutuletea dua za asubuhi kufanya nini? Ungelifungua ukurasa ukisoma dua. Wafungua simu wewe asubuhi message 3000, billahi alaika utazisoma lini? Na katika hizo 3000, 2700 hazihusiani na lengo la ile nini, la ule ukumbi, hauhusiani. Kuna watu tabia yao ni wapenda waokotacho wakionacho mahala huyo kituma pale. Au leo utakuta mtu uko nini, kuna zitu fulani sitaki kuzitangulia jamanini. Si kila unayepata namba yake waweza kuchat naye kwa WhatsApp. Kuna adabu na twakiuka haki za watu sisi kidini. Si kila mtu wewe umepata huyu hii namba ya nani, namba ustadhi, umeapa umeketi usukumia magazeti tu wewe, alikwambia unitumie. Hizi zetu zinazoona ni simple hizi. Wewe waingia katika personal life ya mtu. Taona wewe ukiamka asubuhi kuna watu shekhe hukutumia gazeti kurasa 100, nilikwambia mimi nitumie. Namba huijui kamwe, humujui mtu kamwe. Wafanya nini? Una message gani takutuma kwangu? Uliomba ruhusa? Waingia kwenye mipaka yangu, hii namba yangu, hii ni haki yangu.
Hizi tutakuja kuzungumza wiki ya mwisho kwenye mambo ya haramu tuyafanyayo. Si haramu tu kuangalia sinema za seksi, ha? Haramu kuingilia mipaka ya watu personal kwenye mitandao. Nani alikwambia? Nani alikwambia uje kwenye peji yangu uposti wewe? Nani alikupa ruhusa? Wewe ingia katika zitu ambazo si zako. Turudi kwenye mada. Suala la kimsingi ni hili, jamani, sisi tufungua grupu ya WhatsApp, ma hiya risalatuna la nadri, twenda kuropokwa tu, twenda kufungua gazeti. Ehe, what is our message? Tuna message gani sisi tunataka kuituma? Ndio juzi kuna rafiki yangu mmoja, kisa waqiia, amenionyesha, ananiambia kuna grupu moja ya watu kama wafanyabiashara hivi yahusiana na mambo ya majumba. Ye umo hapo katika WhatsApp. Administrator wa ile grupu, kabla ya kukuingiza kwenye ile grupu, kutumia sharuti zake. Ya kwanza, hataki salamu alaikum hapo, hataki chochote. Hapa ni kuhusu business za nyumba. Una issue kuhusu business, tuma. Ukituma kitu kingine tutakublock kwenye hii group. Hata salamu alaikum hatutaki. Kama salamu alaikum ndio kaza group ya salamu alaikum. Hataki sabah alkhair wala sabah an-nur wala masaa alkhair hapa wala juma mubarak. Hapa ingia jamanini, kuna hii nyumba huuzwa, kuna mtu aitaka na mwingine aingie, kwani bei gani? Genda kuuliza, oh, vipi wewe umemwona mtu amuua? Watumiwa warning. Hapa si mahala pa kuzungumza na rafiki yako, kafungue grupu yako uzungumze na rafiki yako. Hapa ni business, this business peke yake ya kuhusu nini? Nyumba. Hii ndio message yetu na hii ndio maana ninayokusudia. Sasa Uislamu wataka kuingia kwenye media, suala ni nini ujumbe wa Uislamu katika media? Kabla ya kulijibu suala hili, yafaa tuulize suala lingine kabla ya hili. Gani? Wanazuoni wasema kwanza ni nini maana ya ujumbe wa media, kabla ya kutaka kujua ujumbe wa Kiislamu wasemaje. Wataalamu wa media wenyewe wakinena kwamba kila media lazima iwe na nini? Na ujumbe. Wanamaanisha nini kwa neno ujumbe? Wasema arrisala jumla min almalumat wal afkar wal maani wat tasawurat allati yuradu naqluha ila almustaqbil. Ujumbe ni information au fikra ulizonazo wewe, habari ulizonazo wewe, unazoziamini wewe, fikra unazozitaka wewe. Pindi unapotaka kuzitoa fikra zile kuzipeleka kwa mwingine, zile ndio huitwa nini? Ujumbe. Kwa hivyo tunapotaka kuuliza kwamba Uislamu una ujumbe gani wa media, yani Uislamu una fikra gani, Uislamu una information gani inayotaka ifikishwe kwa watu kupitia chombo cha nini? Cha media. Ni fikra zipi zataka zifikishwe? Mwingine amesema ujumbe wa media, tatosheka na hizi taarifi mbili tu, Ni kullu mada dhati sifatin i'lamia, na hii ni mzuri sana hii taarifa. Ni kila mada, yani mada hapa kwa maana ya maudhu, lakini yenye sifa ya kutangazwa. Ile taarifa ya kwanza imetuambia ni fikra zote. Huyu asema si fikra zote zitiwao kwenye media. Fikra zinazotaka kutumwa kwa media ni fikra ambazo zina sharti ya dhati sifatin i'lamia, za kubali kutangazika. Siku moja kisikiza muhadhara mmoja katika maulamai wakubwa wa East Africa alipokuwa akizungumzia matatizo ya Waislamu. Katika matatizo mamoja alikuwa akizungumza, alikinena Waislamu hawajaweza kutofautisha baina ya fikra zinazohitajika kuzungumzwa kwenye maspika na baina ya fikra ambazo zafaa zizungumzwe katika rumu. Si tumeelewana vizuri sana? Hatujatofautisha, akinena yeye, baina ya ni fikra gani zinazofaa zizungumzwe kwenye maspika zisikiwe na kila mtu, na baina ya fikra ambazo zataka zizungumzwe katika closed door. Hatutofautishi sisi. Ndio hii huyu mtu wa pili akusudia hapo, asema fikra zinazotaka kutumwa kwenye zombo za habari si kila fikra, ni fikra zenye sifa ya utangazaji, ya kutangazwa. Ndio mara nyingine katika mapambano, ndugu zangu, sote tuko kwenye mapambano, msitishike. Na dunia ni nini? Ni mapambano. Na kila mtu katika duniani una rafiki, una na nani, una na adui, na kila mtu ana adui yake, hungoja weakness zake. Adui advantage kubwa aitukuao, niliwaambia siku moja, hakuna anayefaulu isipokuwa kwa ajili ya kufeli nani mwenzake. Lau watu wote hawafeli, kungekuwa hakuna mwenye kufaulu katika hii dunia. Maneno haya nilinena siku ya Juma siku moja. Timu mbili zikiteza, hakufungwi bao mpaka kwa blanda ya upande wa pili. Kukitofanyika blanda upande wa pili, hapati upande huu kufanya nini? Kulifunga. Ndipo pale nyinyi mnenapo, pale lau ule goli alikuwa amenipigia kwa hiao lao. Kwa hivyo kulikuwa kuna weakness upande wa pili, ukatake advantage ile weakness, ukatumia ukalifunga nini? Ukalifunga bao. Na leo katika analysis za strategy wanazoziita SWOT, sijui hizo, katika elimu za management, wanakuambia katika mapambano zitu zinne strategy yote usikia, ukisikia mtu ataka kutengeneza strategy nini, yote yategemea zitu zinne peke yake. Ndio hizo zinafupishwa na neno SWOT, ni SW sijui na nini na T. Ni nini? Ziwili zako, ziwili za mwendani wako ule upambanao naye. Zako wewe una niqati alquwa na niqati dhaf. Kila mtu ana nukta za nguvu na ana nukta za nini? Za udhaifu. Kila mtu ana udhaifu wake, ana na nguvu zake. Hizo ni zako. Na adui yako udhaifu wake ni opportunity kwako. Kwako inabadilika na kwa nini? Ni opportunity. Na nguvu zake kwako ni nini? Ni tahdidati, ni zitisho. Sasa wewe ukitengeneza strategy, siku zote waitengeneza strategy kulingana vipi utazitumia nguvu zako kuziba weakness zako, kukinga nini matishio ya mwenzako, kutake advantage nini weakness zake, opportunities. Strategy yote ifupishwa na neno hilo. Sasa uketipo ukatangaza weakness zako, wamrahisishia adui yako nafasi ya kukutengenezea nini strategy.
Ndio pale Uislamu ukakwambia usipende kuropokwa ropokwa shida zako, usiziweke shida zako kwenye uso wako ukazifanya ni chapa kama bendera ya Kenya. Jamaa kwa hamuyui salamu alaykum, vipi hali yako? Ah, yose taratibu, uliza vipi, uliza habari tu bwana. Mbona unaambia upendi, unaelezea matatizo yako sasa? Kwa sababu tumekulia katika tabia ya kulalamika, mpaka mtu akikuuliza habari wewe unataka kutoa matatizo yote kumpa. Mtu kwambia tu bwana, kaifa haluka, wewe kuuliza habari tu bwana. Wewe wallahi bwana, mimi wewe umeamka wallahi yote ala asubuhi yote taratibu shekhe. Sasa hizi tabia ziko kwenye masala ya individual, kisha huja leo tumezibadilisha zombo za habari ni mahala pa kutangaza weakness zetu, kuwapa maadui, watatupiga wapi na wapi. Ziko, siwaambii zisite, ziko, lakini hazinenwi kila mahali. Sijui mmenielewa jamanini? Suketi nyumbani kila ulisikialo mbio uenda kuletea kwenye Facebook. Kuna mambo mengine ni mambo individual, mambo madogo. Jirani sijui imemtongoza mke wa jirani yake, yarakibishe ya face. Uislamu kwamba man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wewe toka mbio ndio kuweka kwenye Facebook, umesaidia nini? Isipokuwa kuwatangazia watu kwamba Waislamu kazi yao keti wakitongozea wanawake. Hii ni weakness yao. Leo waona wamefanya suluhisho kubwa kulitoa lile, kutoa aibu. Sasa hilo kwa mtu angevukwa na nguo fanya nini? Mtutama. Nifahamuni vizuri, mimi siko kwenye kustiri maovu, siko hapo, lakini kuyastiri kwenye Facebook sipo mahala pa kutatuliwa. Panapotatuliwa pale pale mtaani, itisha majirani, huyu una tabia fulani, tumfanye nini? Tumstopishe. Usiwaambie watu wa Facebook, waambie wano fulani una tabia mbaya, chunga naye. Leo lakini ndio kutangaza huku mwana huyo mtahadharisha kumwambia bwana, hapa jiranini kuna jamaa tabia yake si nzuri kwa vijana. Hiyo ndio kutahadharishana. So pale endapo kuiweka kule, pengine wanaokuhusu hawaioni kama ile habari, vijana zako hawaisomi kama. Sasa huyu ataka kutuambia kwamba risala, ujumbe unaotaka kutumwa kwenye media ni kullu madatin dhati sifatin i'lamia, ni kila mada ambayo inakubalika kuwa ni mada yataka iwekwe kwenye nini? Kwenye media. Usinene mambo mingi tukaambiwa huchapa watu mara nyingine. Wewe kuna wengine yao akinunua kitunguu robo atakipiga picha akiweka kwenye nini? Kwenye Facebook. Sawa bana, hichi kitunguu ni mada i'lamia. Ni mada i'lamia, si mada i'lamia. Haihusiki na media kwamba wewe umenunua kitunguu robo. Mimi natoa mifano tu, lakini mwaweza kuipanua ya vitunguu robo kila aina. Pili, anena makrua, inaosomeka au masmua au inaosikilizika au maria au inaoweza kuoneka. Sijui umeelewana vizuri sana. Sio tu iwe ina sifa ya kutangazika, baada ya kuwa yatangazika, yakubali kusomeka, kuandikwa, naam. Yakubali kunenwa ikasikika, naam. Yakubali kuoneshwa ikaoneka, naam. Hiyo ni katika message ya media. Tatu, kifungu cha tatu anena yuqsadu minha. Sikilizeni vizuri taarifu yake, mimi naiona ndiyo neema ya taarifu. Yuqsadu minha at-ta'thir ala al-mutalaqi. Kifungu cha haya ni fikra sawa, ni ya kimedia ya kutangazika, ndiyo ya kutangazika, yasomeka na kusikika ama kuoneka, naam, yasomeka na kusikika na kuoneka. Italeta athari gani ukiitangaza? Je, Fikra hii ikitolewa katika media yawezekana kuleta athari ya mabadiliko. Ndio hili neno akwambia yumkinu at-ta'thir, yuqsadu minha at-ta'thiru ala al-mutalaqi, ama itakuwa ni mada istihlakia, ni mada tu utapita tu kwenye habari ya kupoteza wakati. Ama mada zingine ni ya keti kuangalia hizi habari za Kenya. Mara nyingine pengine siku za siasa utaangalia habari dakika 15 kutoka mwanzo mpaka mwisho, mshuko mmoja, moto moto. Lakini kukipiga kete utaona zile headline za kwanza zimesomwa, habari ya kwanza, ya pili, kijia ya tatu, mara sijui kuna mtu alikuwa upende mwembe kaanguka, sijui inachoka sana. Habari gani hizi zinahusu sisi? Sio mara sijui kuna mume sijui mentaranyama ya moto, amuyaziona hizi kwenye KTN na kwenye nini, siku ikiwa hawana la kunena husikia zile. Sasa utazisoma habari kisha wewe mwenyewe utajiuliza, kuna kitu gani hizi sasa tunaomba maembe yalianguka, kuna embe mwembeni likapomoka likaanguka likapasuka zidiku zile, halikupasuka zidiku zile, wakutangaza kwenye habari yani shuka kuna kitu gani hapa? Utawaona mara nyingine wakikosa la kunena, huenda wakati ya mambo yasiyoeleweka, na mara nyingine wakaziata habari za na hili ni siasa. Mara nyingine wakaziata habari zenye maana wasizitangaze, wakakutangazia habari za mahindi, mara hii yameingiwa na nini, na huku watu hufizanya, huku watu huumia kwenye nchi. Nne, tarudi pale pale, ni fikra inayokubalika kutangazika, sawa, inawezekana kusomeka ama kusikika ama kuoneka. Tatu, ina uwezo wa kuathiri habari ile katika mabadiliko ya watu. Nne, wayumkinu qiyasu nataijiha. Amaliza hapo taarifu yake, na yapimika, na yapimika. Hili ni neno siku hizi kwa watu wamezosoma mambo ya idara na mambo ya management, ni neno muhimu sana hili katika maisha yetu. Siku hizi wakwambia kitu chochote, proposal yoyote, strategy yoyote, mikakati ya nguo, lazima yawe ni mambo ya kupimika. Tawapa mifano. Si kuna zama zingapi hapa hapo za kijamii, sijui nini, Lamu yati, Lamu kadhaa, sijui Lamu kadhaa. Jaribuni hala nyinyi, tukuani siku moja katiba ya hizi zama zote. Kuna structure ile, sio? Kuna mwongozo wa kuandikwa ile katiba, haiandikwi tu, huanza sijui kadhaa kadhaa kadhaa. Kuna mahala huandikwa goals, sio malengo. Utasikia jamaa watakwambia sisi lengo la kwanza la chama chetu ni kuondosha ukimwi Kenya, Lamu mathalan, sawa. Pili ni kuondosha umaskini, sawa. Tatu ni kunyanyua level ya education, sawa. Nne ni kuempower youth, sawa. Andika proposal, tuombe misaada. Haya ni malengo yote hayapimiki. Hunu ni katika kutojua kuandika malengo. Ukipata professional wote wataikataa hii katiba, hayapimiki. Hata wanasiasa, mimi mkinivoti miaka 5 nitahakikisha tatizo la maji nimeliondoa. Kiasi gani? Percentage gani? Namba ngapi? Nini ngapi? Kwa hivyo mwisho wa miaka 5 hatuwezi kupima. Ukitufanyia 5% ni sawa, ukitufanyia 10% ni sawa, ukitufanyia 50% ni sawa. Kwanza mtu yoyote akwambia huyo kuondosha umaskini ulimwenguni ni mrongo kwa nasi ya Qur'an, si mimi, kwa sababu umaskini hauondoki ulimwenguni, ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Tusitezane shere. Mtu asiye akawapumbaza, wajua nyinyi hamjakubali kunisikiza, mimi nitaondoshea matatizo yenu. Huwezi kutuondoshea matatizo yetu.
Utatutoa kwenye tatizo tutie kwenye tatizo lingine. Huyu usisikie. Naam, mtaboresha kidogo. Naam, tupe percentage fulani. Na huwezi kutoa percentage mpaka mwanzo uwe na hiyo uanalyze huko nyuma SWOT ile. Kwamba mfano leo Lamu percentage ya maskini watu wangapi katika population ya watu 120,000 mathalan. Kisha maskini wamaanisha nini? Kuna percentage ambao income yao kwa siku ni ngapi? Kuna watu income yao kwa siku inaweza kuwa shilingi 50. Kuna watu income yao kwa siku inaweza kuwa shilingi ngapi? 200. Kuna watu income yao kwa siku ni 1000. Waweke kwa categories. Kwa hiyo mimi nitaboresha mtu ambao income yake shilingi 50, katika kipindi nitakachokuwa mwanasiasa nimfikishe angalau ile income yake shilingi 80. Na utoe namba ya kuingia wakilini, usitoe namba za kupoteza maboya. Sijui mmenielewa jamanini? Sasa yale malengo ni sharti ukiyaweka uyavumbe, utoe analysis, utoe numbers, percentages, kisha ndio mwisho wa miaka 5 tuketi na wewe turudi kwenye pale ulipoanza. Tulikuwa 60% umetupeka mpaka 65%. Well done, well done, umejaribu. Mimi nitadevelop education, utaidevelop vipi? Sisi upata A ngapi kwa mwaka? B ngapi? C ngapi? D ngapi? E ngapi? After 5 years utahakikisha tumeweza kutoa A ngapi na B ngapi, na kwa kutumia mikakati ipi? Usije kungunguni ukatuambia mimi nitadevelop education kisha utupiga kwa mitihani ya county tu. Mitihani utununuliao huinunua kila siku, sisi huifanya. After kutupa mtihani umetupa nini? Sijui tuko vizuri sana jamani. Kuna decoration, na mimi si walaumu wanasiasa kiasi kikubwa, si walaumu, kwa sababu ndivyo tulivyo. Na Mtume ametuambia ainama kaifama takunu yuwalla, kwa sababu sisi hatuoni maendeleo ni maendeleo mpaka yawe na makeup. Yakitokuwa na makeup hatuyathamini. Mtu mmoja ananiambia mimi hivi, ona bwana mtu fulani hivi afanyavyo sivyo, huyo kudhalilisha watu. Mimi namuunga mkono, nataka awadhalilishe zaidi. Kwa sababu mkipoa kwa mipango ya kizaka mtapita mkimtukana, kwa sababu hakuonekana upoa. Sharti ya waziri vile muonekane, kwa sababu wako wafanyao bila ya kupanda majukwaa upita mkiwatukana. Poleni nawaambia, lakini kuna wakati siku hizi tutakuwa tukiambiana ile hali halisi ilivyo. Sasa sisi twataka make up, sababu wewe utatoa basari, utasomesha kijana, utampa scholarship kamili, lakini hukwenda kuitangaza mkunguni, kwa sababu haitangaziki mkunguni. Huwezi kutoa kwa watu wote, utatagua vijana watano sita uwapeke. Kwa hiyo haitangaziki mkunguni. Ukitangazika mkunguni utaichoma nafsi yako. Haitakuwa. Na ule unaompa ataka kufanya chochote bwana, sasa alipoa si zake kamwe. Sasa wapige tano tano wankue mkunguni wote, takuwa umefanya ama ukufanya, atakuvote ama atakuvote, atakuvote. So tunakudhalilishwa sisi, kwa sababu iko tunataka, utasikia mtu ukwambia tunataka mtu atoe scholarship za kisawa sawa kulingana na budget, hawezi kuzitangaza mkunguni scholarship za kisawa sawa, na kila mtu atakuwa hakupata, na awezao hawezi, na asoweza pia hawezi. Wengine watakuwa scholarship wao waweza kusomesha wengine pia, atakuwa kushika foleni aitukue, na ukitompa hatakuvoti. Sasa utafanya hivi na wewe, kwani pale hufanya qurbatan ila Allah taala? Ha? Hufanya qurbatan ila Allah taala. Wewe hufanya na mato yako ni qurbatan ila debe la 2022. Mato yako pia yako kwenye debe la 2022, litafanya nini? Litayaa ama hali ya. Kwa hivyo tusiketi tu tukawatukana wenye kutoa na wenye kufanya, tujiulize sisi wenye kufanyiwa ni waungwana wa kufanyiwa kiungwana ama ni watwana mpaka tufanyiwe kitwana? Poleni jamani, na uungwana kwa si kabila, uungwana wa vitendo, uungwana wa nini? Mazitendo, si wa kabila. Hayali na tunayo experience sisi kwenye mikono yetu za kutosha katika mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu, malengo ama ujumbe unaotolewa katika media ni ujumbe ambao utakubali kupimika. Malengo yenye kupimika, huu ndio ujumbe. Suala sasa la pili, ukishakuutoa ujumbe kwamba kuna zitu zigumu kuzisawirisha. Mathalan wewe umeandika sasa hivi message yako, umeiandika, umeituma, si ndio ujumbe ule? Watu nukta ngapi mpaka kufika kwa pale kwa mlengwa? Pengine chini ya nukta, pengine ile speed iliyoko hapa katikati hapa. Kuna watu wataalamu wa media huwaita bawabat au hurasul bawabat, ma watchmen kwa lugha ya Kizungu, hurasul bawabat. Katika msamiati wa kimedia waitwa hurasul bawabat, watchmen. Hawa kazi zao ima ni kuziblock message zisifike, au ni kuzishawishi message zisifike, au ni kuzikimbilia kuzipa tafsiri message sio uloikusudia wewe, au kazi yao ni kuzipotosha zile message. Sijui umenielewa vizuri sana. Usione ukisha kutuma message kazi yako imekwisha. Sharti uiandame nyuma na wewe uiwekee mabodyguard wako. Hawapa mifano sasa yao utaiona. Leo zamani kwa watu waona ukisha kutuma message kuisha. Kule kuna jeshi hungoja message yako, wataipinga vipi, wataipotosha vipi, kila sampuli. Sasa na wewe lazima uitumie mabodyguard ile message. Mabodyguard wale kazi yao kwanza isifasiriwe kinyume na ulivyokusudia wewe, itakumaliza mwenyewe. Yaweza kuzunguliwa message yako ikafanywa ni chembe ukapigwa nacho wewe. Isifasiriwe kinyume ulivyokusudia wewe, isiblokiwe, isipotoshwe, isikatwe katwe. Nawapa mfano wangu mimi sasa ya katika lecture nafikiri ya tarehe 12 siku nilipo, au kabla ya tarehe 12 siku nilipokuwa nazungumza suala la propaganda na masala ya tunavyogonganishwa mashia na nani na masuni, na kwa kutumiwa baadhi ya mashia na baadhi ya nini ya masuni, wakaifanya kazi hii ni kuturoromeshea huu moto. Lecture ilikuwa ndefu ile, lakini kuna wamezoitukua wakaifasiri utakavyo sikia tukana mashia wa London wote. Hamjawahi mtu kumsikia mwanasiasa pale akaja kanena neno hata kukusudia pale kwenye jukwaa, pap, jamaa wakalitukua wakalifanya nini, wakalizungua. Umesikia, umetukana watu wa Amu sote, umetoa kwa kuku, umetukana watu wa Amu sute. Na jamaa kisha kuambia mzee kutukana watu wa Amu sute, huyo subhanallah, atatambua mara hii kwenye ile. Na pengine mwenyewe anena neno lina tafsiri aina fulani likanyakwa na hawa tunawaita hurasul bawabat, ambao hawa ni mahodari sana kazi zao. Wao hawana message yao, wao hawatoi message, wao wachukua zile zile message za maadui zao wazinyaka, wakukimbilia, wakupa tafsiri. Kwa hiyo maana yake hii, kabla hawajaiata akili yako ifasiri. Sijui umenielewa vizuri sana. Kabla hawajaiata akili yako we mwenyewe, na mimi niliponena ulinifahamu vipi? Kabla hajaja mtu akakwambia wajua maana yake hii, huyu umetukana sote hapa.
Kama leo mathalan naweza kuambiwa ya ustadhi, sote umetukana watwana msikitini, lakini ukielekea ukasikiza kwa makini taifahamu ile nini msuko wa maneno. Sasa hii ni kazi kubwa leo, na leo ndio hii inaitwa Photoshop, masala inayoitwa Photoshop, masala inayoitwa editing. Leo waweza kutukuliwa lecture zako sita umezizungumza katika sehemu tofauti tofauti, kila mahala kukakatwa kipande kikaunganishwa, ikafanywa ni lecture moja na ikatoka sauti yako utukana watu. Leo waweza kutukuliwa wewe na mwanamke mkapigwa picha, mkatengenezwa picha, msipigwe na mko uchi na akapekewa mkeo kimaumama. Utaapa mayamini yote shekhe uyayuwao katika dunia hii. Wallahi si mimi huyu wewe tupu bwana na mwanamke tupu, mumeshikwa red handed. Photoshop. Tahadharini sana, sio mkila mkionacho kwenye mitandao mkitangaza na nyinyi muendelea, umesikia bwana fulani imefanya kitu fulani, kumbe ni kitu kimeundwa, hakuna. Na hawa hurasul bawabat wanaitwa hawa, kazi zao ni kuketi kuzikata message, kuzipotesha message. Sasa leo tukitaka kuingia katika media, mustalahi wa kieo wanaita, mbali na wewe kuwa una peji yako kama kiongozi kama nini, lazima nyuma uwe na watu wanaitwa ni aljaishul elektroni, electronic forces, Kenya Army wale, lazima hawa waweko kwa mamia. Kwa kazi yao waketizie kupambana na hurasu nani albawabat, wa ila utamalizwa, na utamalizwa min famika. Simwambia mfano wa Kiarabu asema min famika udinuka, kutoka mdomoni mwako mmekumaliza mwenyewe. Sasa kutumiwa zile zile lecture zako zikani. Huu ndio kwa ufupi maana ya ujumbe. Kesho insha Allahu taala nitaingia katika kuueleza ujumbe wa Uislamu ukoje. Lakini leo nina suala muhimu liliulizwa kutoka yana, silijibu, nataka hizi dakika 5 zilizobaki nilijibu. Huyu mwenzetu alitutumia message akiuliza suala refu, lakini ni muhimu mulisikie kwa sababu ni suala napenda mimi maswali namna ile ambayo yaonekana aliuliza suala hili ni mtu yuwafuatilia darsa na yuwajaribu kuanalyze kila kinachonenwa, sababu yuwanikosoa hapa ndani, na ndio raha yake, na yuwakosoa akitumia facts ninazozitumia hapa hapa ndani ya nini ya darasa. Na laiti tulikuwa tunasikiza madarasa kama haya kuliko kunena saa zote utamoja darasa la media kisha uulize madini huliwa saa ngapi magharibi. Ala kulli hal, swali langu liko kwenye mada ya 8, yani muhadhara wangu wa 8 au ya 9, uliyarudia yote pale Said ulipotwambia kuwa media haiwezi kutulea ila tablighi ndiyo iwezao kutulea. Swali langu, mbona twaona media zinavyotulea majumbani mwetu kupitia filamu, tamthilia, zipindi na jinsi zinavyowalelea watoto wetu kuwabadilisha maadili na kuwaathiri wanawake wetu kimiondoko? Mumemfahamu kwamba mimi nilinena tofauti ya media na tabligh ni kwamba media hupass information peke yake, tabligh ina kazi ya kufanya nini? Ya kulea. Sasa yeye anaambia tukija ground twaiona media pia yafanya nini? Yalea. Kulea si lazima kulea kukufanya kijana mzuri, hata kukubadilisha kukupeleka kwenye maovu ni nini? Ni kulea. Jawabu, kuna maneno matatu yafanana: i'lam, ta'lim, tabligh. Utangazaji, usomeshaji na tabligh. Mimi nataka kumuuliza hivi hivi yeye huyu alioniuliza swala hili kwamba tablighi iweke mbali, Wewe waona kazi inayofanywa na skuli na kazi inayofanywa na media ni moja? That is a question. Yani twaweza kufunga skuli tukabakisha zombo za habari tu na skuli zikatekeleza kazi inayofanywa skuli? Aha. Skuli yafanya nini? Yaelimisha. Na media yafanya nini? Yaelimisha. Kwa hivyo media na maskuli na makoleji yafanya kazi moja ama haifanyi kazi moja? Yafanya. Sasa twaweza kuzifunga skuli tukabakisha media? Umeniambia fanya kazi moja. Sijui umenielewa vizuri sana jamani. Kwa hivyo ukiniambia haiwezekani, inamaanisha kwamba kazi ifanywa skuli ni tofauti na kazi ifanywa na nini? Na media. Skuli yamsomesha kijana moja kwa moja, media ya muathiri kijana kimaarifa, lakini bishaklin ghairi mubashir, by indirect, yampa general knowledge, lakini haiendi naye kwenye details za knowledge za biology na science na nini na kila kitu na practical, na ataka kuingiwa labu, atamuingiza vipi labu kwa media? Utamuingiza vipi labu kwa media? Mathalan tanaambia leo kuna online, hayo masala mbali tutakuwa kuyajadili, lakini ule anaokwenda online anakwenda kwa tactics za education, haendi kwa tactics za nini? Za media. Kama unavyoitofautisha education, elimu, kusomesha na utangazaji, nataka hivyo hivyo nini? Msikatai, media yatuathiri. Media yafanya nini? Yatuathiri, kwa sababu mwanadamu matendo yake ni natija ya nini? Ya fikra zake. Sasa media ya kulenga fikra ikakuathiri, ikikuathiri fikra automatic waathirika nini? Kimatendo. Lakini tablighi haikuathiri kifikra peke yake, yateremka na kukuathiri kimatendo moja kwa moja, sio bighairi mubashir. Na ndio nikawapa tofauti unapomtumia message babako au mamako ya siku ya Eid ukamwambia Eid Mubarak, hiyo ni media. Unapotoka msikitini ukatembea ukaenda mpaka nyumbani ukagonga mlango ukaingia ukeie baba uko nini, hiyo ndio tablighi. Na zote zimefanya kazi moja, zimetoa Eid Mubarak, lakini Eid Mubarak yako ni ya parcel na Eid Mubarak ya huku ni ya physical. Sasa nionyesha athari ya hizo mbili zikoje. Kwa hivyo zafanana, sikatai mimi. Kazi ya media na kazi ya tablighi ya nini yafanana, lakini nisema media haimlelei mtu physically moja kwa moja kwa kuingiliana, ya muathiri kwa mbali kifikra kwa kumtumia parcel. Tablighi la yataka kuingiliana na kukwaruzana na kuishi pamoja. Na taraji nimemjibu na imeeleweka, na kama atakuwa na tatizo lolote atatuandikia tena. Walhamdulillahi rabbil alamin.